Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Katika kukaribisha na kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kitengo cha Damu Salama Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi ya Jamiatu Akhlaqul Islam JAI wameweza kuchangia damu katika wilaya ya Mjini Magharibi B huko Nyamanzi Mji Mpya ili kusaidia mahitaji ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo ambaye ni Waziri wa Afya Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Rashid, amesema ni vyema watu kujitokeza kwa wingi katika bonanza la uchangiaji damu ili kukidhi mahitaji ya jamii katika mwezi huo wa Ramadhan.
Kwanza nataka nitoe shukrani maalum kwa ndugu zetu wa Fumba kwa kuweza kuorganize hii event hapa. Kama ndio kwanza tunazindua uchangiaji damu katika kipindi hichi ambacho tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kawaida wizara kwa kushirikiana na taasisi binafsi hizi NGO zetu tunajitahidi sana kuweza kuona kwamba mwezi wa Ramadhani tunapata damu, kwa sababu ni kipindi ambacho kwa wale waumini wote wa Waislamu haturuhusiwi kutoa damu wakati huo, na mara nyingi tuna upungufu wa damu wa kama lita 1750 kila mwaka. Mwaka juzi tulipata tatizo hilo kwa kubwa sana, tukabidi tuombe damu kutoka bara, lakini mwaka jana tukajitahidi kwa kutumia taasisi zetu hizo JAI na wengine Rotary Club na wengine, tukafika pahala sasa tuna uwezo mkubwa sana kuchangia damu sisi wenyewe kama tutahamasisha watu. Kwa hivyo bonanza hizi maana yake kubwa hasa ni kuhamasisha watu na jamii waelewe kwanza umuhimu wa kupatikana kuwa na damu ya akiba, lakini pili kwamba damu ni jambo ambalo halina siasa, halina chochote, lakini mahitaji ya kila binadamu aweze kupata damu pale anapohitaji. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo bonanza hili tunalitumia katika kuambia wananchi waelewe hivyo. Pili, tatu, niseme kwamba katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunapata upungufu mkubwa sana wa damu kama wananchi hawakuchangia damu. Ili kuondokana na hilo, ndio tumeanzisha mwaka jana hii program ya kuhakikisha kabisa wananchi tunawahamasisha na viongozi wa chama na serikali tunawahamasisha ili wahakikishe kabisa wananchi wanashiriki kabisa katika kutoa damu. Nataka nitoe pongezi maalum kwa Jeni, ndio mara ya pili kuja hapa kuzindua bonanza hili hapa Fumba mara hii, na naamini kabisa wananchi watakuwa wameitikia wito, na nyinyi waandishi wa habari na kuombeni sana mjaribu kulitangaza kwa nguvu sana ili wananchi waelewe umuhimu wa kuchangia damu. Damu ni uhai kama vile vile ambavyo maji ni uhai.
Naye ndugu Bakari Hamadi Magarawa ambaye ni meneja kitengo cha uhusiano Benki ya Damu Zanzibar amesema bonanza hilo litaendelea sehemu mbalimbali za Unguja na Pemba kwa lengo la kufikia kiwango kinachohitajika cha damu salama visiwani humu.
Unajua kipindi cha Ramadhani huwa tunapata tabu sana ya damu, lakini tumeona tuandae utaratibu muhimu ambao mwaka jana tuliuandaa wa kuandaa mabonanza ya uchangiaji damu. Tumeshirikiana na wenzetu na vile vile wenzetu ambao wanahamasisha JAI na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakusanya damu ya kutosha ili kuhakikisha Ramadhani hii hatuwezi kukosa damu za kuwapa wagonjwa wetu. Vizuri zaidi tuna mabonanza 10. Bonanza la leo ni la kwanza. Kesho tutakuwa Kaskazini B Mahonda. Kesho kutwa Alhamis tutakuwa pale Mkwajuni wilaya ya Kaskazini A. Lakini tukimaliza hapo wiki ijayo tunaanza na wilaya ya Kati na wilaya ya Kusini. Tunakwenda Pemba, tutafanya Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Tukirudi tarehe 2 tutafanya baraza la wawakilishi ambapo tunategemea wawakilishi pamoja na wadau mbalimbali wa maeneo ya karibu watakwenda pale kuchangia damu. Baraza la wawakilishi, bonanza la baraza la wawakilishi wameliandaa wenyewe, sisi kama wasimamizi tukishirikiana na JAI. Lakini mwisho kabisa tunategemea tarehe 4 tutafanya bonanza la mkoa mjini Magharibi pale Mnarani Kisonge, ambapo mara nyingi huwa tunafanya tunashirikiana na mkuu wa mkoa.
Hata hivyo, mratibu kutoka taasisi ya JAI Sheikh Zueid Zaid Zueid akiongea kwa niaba Amiri Mkuu JAI Zanzibar alikuwa na haya ya kusema juu ya bonanza hilo la uchangiaji damu visiwani hapa.
Zuri ambalo Benki ya Damu imefikiria kulifanya, na huwa ina utaratibu ambao kwamba kila inapokaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa linaanzishwa jambo kama hili na linasaidia jamii, kwa sababu lengo ni kuisaidia jamii iliyotatizika kuhusiana na masuala ya damu, lakini pia sio iliyotatizika tu katika masuala haya, kwamba yako mambo mengi yanayotokea hususan katika ajali, akina mama. Kwa hiyo haya ndio yanayofanywa au ndio leo hii namna ilivyoanza kufunguliwa bonanza hii kwa ajili ya kupata ule mkusanyiko wa damu Ili inapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi liwe lile tatizo la damu limeondoka. Watu wahamasike na jumuiya ya Jamii Akhlaq Islamia kwamba limeliingilia kati, tunaweza kusema kwamba imeshirikiana na benki ya damu kwamba wao wahamasishe wanajamii au wananchi waliopo Zanzibar kwa ajili ya kwamba wajitokeze kwa wingi katika kuchangia damu. Na hili pia watu wasilipeleke katika masuala ya kisiasa. Hili ni jambo la umma. Kwa hiyo wao wawe tayari kujitolea, na pale wanapofikia maeneo yao wakati wa uchangiaji wa ile damu, basi wajitokeze kwa wingi.
Na mtazamaji wa JAI Online TV popote pale ambapo unatufuatilia, leo ni uzinduzi rasmi wa bonanza hili la uchangiaji wa damu katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba, ambapo leo kumeanza katika sehemu ya Nyamanzi ama Fumba katika wilaya ya Magharibi B. Nikiripoti kutoka hapa Nyamanzi, mimi ni Fahmi Suleiman, JAI Online TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.